Mimi kwa haraka haraka nimeona tu nitoke hapa niende mtaani nikapata angalau vijana wawili watatu wa kusaidiana ili tutafute maiti ya Kalameni. Ni hivyo tu mama.
Mimi nasema ni bora kuwa na maamuzi kama hayo. Maana huwezi kuambia tu mtu ameshakufa alafu baadaye unadharau tu. Maiti usiione ni kweli.
A few moments later.
Oe. Naomba unieleze ukweli. Joyce yupo wapi?
Blaza, mimi sijui chochote kile masuala ya Joyce. Blaza, unanionea tu kusema kweli yani. Sitambui chochote kuhusu Joyce.
Sasa naomba nisikilize vizuri. Na utege masikio yako na unisikilize kwa umakini.
Sawa blaza.
Ukitaka nikufungulie hapo ulipo, nataka pesa yangu 1,300,000.
Sawa blaza, nimeshakuelewa. Lakini hapa sina pesa. Pesa ziko nyumbani. Naomba unifungulie. Pesa ziko nyumbani.
Hiyo pesa mimi nitaipata lini?
Leo leo blaza, pesa yako naipata.
Una uhakika?
Kabisa kabisa na uhakika. Sio kesho, ni leo hii ile hela yako naipata blaza.
Sasa naomba unisikilize vizuri.
Ndio.
Yaani mimi nahitaji ile pesa yangu niletee. Na kufungulia uondoke. Endapo usiponiletea pesa yangu na hujatimiza ahadi yako, kichwa chako kitakuwa live. Ndio nakwambia hivi.
Usifanye hivyo blaza.
Oya babu, nyanyuka basi. Nyanyuka. Nyanyuka vipi wewe mtoto wa kiume mwanangu, kaza wewe vipi mwanangu?
Fresh blaza, mimi natoka.
Wewe kaza, ndio hivyo mwanangu, tushamaliza hapo mwanangu. Mimi nitakaa nitakusubiria.
Fresh blaza.
Sasa ole.
Mimi sikudanganyi blaza na poa poa blaza.
Haina shida. Haina shida. Wewe sepa. Pita hivi mwanangu. Kazi yangu nishaimaliza. Subiri aende kwao akayekuta ya kwake.
Oya, bro.
Vipi?
Kaka.
Fresh kabisa.
Sasa shida bro.
Ehe.
Oh yeah. Blam blam, umeona? Blam blam, umeona blam blam.
Nimeona.
Sasa sio blam.
Eh.
Mama yako amekufa.
Nani?
Mama yako na mko wake Keti amekufa. Kwa hiyo changisha blam kama ulivyojali. Ah, so sana. Lakini watu baini wana kimbia kimbia na mbwa nyingi.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Aya ça va. Aya ça va. Aya ça va. Aya ça va. Aya ça va.
Wapi wewe mwanangu wewe? Mbona unanipa matatizo mimi hapa? Napata matatizo na naanguka pressure, sina raha, sina maisha, watu wanajaa hapa ndani kwa ajili ya kwako wewe. Kwa sababu gani?
Mama, oya ashu kabisa. Yaani nilipotoka tu hapa matatizo yakanikuta. Na matatizo yanayonikuta mimi si ya kuongea kama hivi hivi, yani hadharani kama hivi. Yaani haya matatizo ya kifamilia. Wewe na mimi kama mwanao ndio kuzungumza. Sio hapa hadharani mama, nakuomba.
Tangu imeanza masuala ya ndoa tu. Basi afadhali hii ndoa iishe kabisa, mimi sitaki.
Mama Kalanei, swala la kupotea mwanao, swala la wewe la pressure na ndoa, mbona ni vitu viwili tofauti?
Ehe.
Swala la pressure la kupotea mwanao hilo ni jambo lingine, na swala la ndoa hilo ni jambo lingine. Mimi nimekuja kukwambia ndoa lazima itakuwepo, na hapa sasa hivi ninachokwambia, hii ndoa kesho asubuhi lazima iwe. Hakuna kuahirisha ndoa. Mimi mwanangu lazima aolewe na Kalanei. Swala la ndoa kesho asubuhi, nataka hapa ndoa ipite.
Shangazi, mbona siwaelewi?
Eh.
Hapa mara ya kwanza nakumbuka swala lililokuwepo ni la msiba. Sasa ndoa inaingia vipi hapa? Mbona siwaelewi?
Habari ya msiba ni hawa wenyewe. Naona wanalikwepa kwepa swala la ndoa. Nilipokuja kutangaza mimi ndoa, nimekwambia kijana wangu hapa pana ndoa. Na ninachokuomba tena, hata wewe unatakiwa ushiriki kwenye hii ndoa.
Kwani hiyo ndoa ina ulazima sana?
Ni lazima. Hiyo ndoa ina ulazima. Naomba hata wewe pia unaweza kushiriki hiyo ndoa.
Hapana, hapana.
Ila isipokuwa
Sina nafasi. Hivi leo jioni naondoka, naelekea chuo.
hauna nafasi. Wapi? Unaenda masomoni?
Ya, naelekea chuo, sina nafasi. Ndio maana naumia sana kuhusu swala ndoa.
Kwa hiyo hii harusi ina maana wewe hutokuwepo.
Sitokuwepo, japokuwa naumia lakini mchango wangu utakuwepo.
Nilikuwa nategemea kama wewe ndio utakuwa unashiriki. Nilikuwa nategemea kama ndio tuwe pamoja kwenye hii shughuli. Sasa wewe unaondoka chuo. Haya, lakini naona ni kila kitu ambacho ni kitu ambacho kimeshapangwa.
Ni kweli, lakini
Sasa kama unaona kwenda masomoni basi unaweza kaenda basi, lakini mimi hapa bado nitakuwa
sina muda sana, mimi naondoka hivi harusi.
Safari njema.
Kila la heri.
Fresh bana.
Kila la heri. Mama, mimi naondoka.
Ah, asante. Haya mwanangu.
Dadangu. Kwaheri.
Sijali kaka.
basi tunakutakia safari njema.
Ah, sawa. Inshallah.
Haya. Naona lakini nimeshaongea. Kukosa kijana wangu sio kwa ndio hii harusi itakuwa imekatika. Mama Kalanei mwanao anamuoa mwanangu kesho asubuhi hapa harusi. Mimi nimeshasema kama kuna mjadala tuendelee na mjadala. Yaani hapa ni kujadili ndoa tu.
Sawa.
Mama wangu, naomba mnisikilize nilichosema. Hapa kuanzia leo hii habari ya ndoa kwangu mimi sitaki tena. Hakuna cha ndoa wala ndoana.
Ndoa ni ya wawili na Yesu watatu. Ukimweka mwanadamu ndoa haipo tena. Ndoa ni ya wawili.
Shogangu Mama Kalanei, yaani sitosikia maneno ya mwanao.
Ehe.
Hii ndoa lazima ifungwe kwa sababu kuna mkataba wa babake Kalanei na babake Keti ambao walishafungiana kuwa mwanao lazima amuoe mwanangu. Nina asilimia zangu 50 ambazo nataka nizipambanie mpaka nizipate hizo. Kumuoa mwanangu ni lazima amuoe, na hii ndoa kesho lazima ipatikane. Kaa na mwanao mwambie kama yeye alijiona yeye kuwa yeye hawezi kufunga ndoa, hii ndoa ina hilo ndio ninalokuambia, ni mikataba ambao washafunganiana. Sina tena lingine la kukueleza. Mimi nikishatoka hapa kwenda kuandaa ndoa, kesho hapa mnakuja kufunga ndoa, mwanao Kalanei anamuoa mwanangu.
Halali acha wangu dia, aliyenipa jalali, acha kulia, kwako mimi siendi mbali, acha wangu dia.
Mwanangu Keti, yaani hapa mambo yashakaa vuluvulu, lakini usio na wasiwasi, atakwenda tu na atakaa vizuri, ila twende tuondoke, tutakachoendelea baadaye.
Nayopitia ni haki kweli au ni mvivu wa kupambana?
Mbona inazidi kunyesha mvua ya masimango kuchekwa, au Mwenyezi upo upande wao, umenifanya chaki naisha kwa bao, natumika kama funzo.
Umesikia habari za ndoa hii?
Nimesikia.
Lakini mimi mwanangu Karanei kakataa na mimi mwenyewe nimekataa, ila ndoa hii iko kwenye mkataba na Isa fulani.
Ah. Sawa. Hii ndoa kama ipo kwenye mkataba basi acha tu ipite. Mimi ngoja niende nyumbani nikajiandae ili mradi kesho nije kwenye harusi. Usijali wifi yangu, ndoa itapita tu kwa sababu ipo kwenye mkataba. Haina shida.
Ah, ah, ah.
Hii ndoa ikipita, uhai wangu utakuwa mdogo sana. Siwezi kukubali hii ndoa ipite. Naahidi kwa Mungu wangu, ndoa ikipita nitajiua. Sipendi kabisa hii ndoa ipite.
Salama kufikia kumuoa switi Tuma, malikia wa moyo wangu, toto mwenye heshima.